Wewe sasa akili yako hivyo kwa mbovu ndio unafananisha hivyo. Kwa sababu lile basi alikutengenezwa na CCM.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lile basi limetengenezwa huko nchi za mbali.
Lamo,
Haijui CCM wala haijui Chadema wala haijui nani. Umeona? Na wala huwezi kuambia bwana nitengenezeni rangi hii.
Mm.
Umeona? Wale washaandaa standard zao za rangi.
Wana design nini, nakwambia rangi hii tunataka
Wana design nini nini. Wakati mwingine rangi inaakisi mpaka usalama wa gari lenyewe.
Na kwa sababu yale mabasi ni ya yule mtu ambaye kachukua ile tenda.
Umeona?
Kwa hiyo sio
Sasa utampangia rangi.
China kwema bana, mambo kidogo
Ya. Kwema ndugu yangu, vipi? Fire.
sio fire, yani ajabu, maana maajabu ya Musa unaweza ukayaona kwenye nyakati hizi.
Ehe. Mm. Sawa sawa.
Bana, kwanza alikasusu yetu naona isipoe sana.
Mm. Mm. Sawa.
Twende tu kwenye mjada.
Ah, kichupa nzuri haipozi bwana.
Chupa uzuri wake haipozi. Sasa bana,
Mm. Mm.
kaa tayari.
Mm. Bismillah.
Au sijui, ngoja kwanza.
Mm.
No, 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 mbona leo kama jamaa katupunja.
Ah, umeweka nyingi kwa. Umenipendelea leo.
Nimeweka nyingi, haina shida.
Mm.
Hiyo wewe utapata bahati leo.
Sawa sawa.
Sasa bwana,
Mm. Ehe, cheers.
chezi.
Mm.
Bana.
Mm.
Bana.
Mm.
Hivi kikombe hichi kina rangi gani?
Kama ya kijani fulani hivi.
Hichi kijani, mwendo kasi umekuja na rangi ya kikombe hichi.
Mm, kijani. Mm. Sawa.
Sasa bwana,
Mm.
hivi nikiwa na kiu ya maji, alafu mi ni mpenzi wa Yanga.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano tu mimi ni mpenzi wa Yanga.
Mm. Mm.
Alafu ukaniletea kwenye kikombe chekundu, wekundu wa Msimbazi, si ndio wekundu?
Mm. Mm. Mm.
Hivi mimi nitaacha kunywa wale maji au nitakunywa? Unahisi kwa sababu nina kiu
Mm.
alafu nahitaji maji.
Mm.
Kiu kama ile ya kwenye jangwa mzee.
Mm. Mm.
Sijui unaielewa.
Naielewa.
Sasa swali sijui umelielewa au nirudie?
Na rudia.
Unanichosha ndugu yangu.
Ah, sijakuelewa bado.
Sikiliza, mimi nina kiu ya maji, nimekuja kwako.
Mm. Mm. Mm.
We ni mpenzi wa timu ya Simba, mimi ni Yanga.
Mi Simba afu sawa.
Sasa nimekuja pale nina kiu, tena Yanga ilialia ile.
Sawa.
Nimekuja pale na kiu, nataka maji.
Mhm.
Umenipa, umetoa kikombe, umemimina maji kikombe chako chekundu.
Mm. Mm.
Na mimi ni mpenzi wa unahisi kwamba yale maji nitaacha kunywa kwa sababu ya kikombe?
Wa Yanga utakunywa
Ili nifanyaje?
ili upone.
Na maana gani nimekwambia hilo?
Mm.
Bwana, mwendo kasi uliokuja mpya kama wote, full kiyoyozi.
Mm.
Sasa bwana, imezuka rangi tu.
Mm.
Pamoja na mkuu wetu wa mkoa ametimiza ile ahadi tena faster, kwa haraka.
Mm. Mm.
Sijui wamefanyaje, wamechekecha mabasi haya hapa 60 kwa wakati, tatua lile tatizo ambalo limetokea, changamoto imetokea, you know, pale alikwenda majuzi pale Kimara na ikatokea incident hapo Magomeni, watu wameleta fujo.
Mm. Yamekuja kwa wakati. Mm. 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 Mm.
Sasa bwana,
Mabasi hayo hapo.
yamekuja hayo.
Mm. Mhm. Kuna shida?
Moffat. Inaitwa Moffat.
Kuna shida?
Shida ipo.
Shida gani?
Rangi. Rangi bana.
Rangi imefanyaje?
Rangi watu
Yeah.
hawajapenda. Sasa sijui wana maana gani. Pamoja na mkuu, mpaka mkuu wa waziri mkuu kalikamilisha jambo vizuri sana.
Mm. Mm.
Rais kafukuza watu kwenye viti vile vya usafirishaji, mabosi wale piga chini.
Mm. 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 Mm.
Mama akawapiga chini faster.
Mm. Ili mambo yakae sawa.
Kwa sababu wamefanyaje?
Mm.
Wamemzingua, na mama ukizingua na
Mm. Yanakuzingua.
sasa bana ndio kilichoko. Sasa kilichoko hapa, watu hawataki ile rangi.
Mm. Wanatakaje sasa? Sasa hawataki rangi, wao wamependekeza rangi gani iwekwe?
Hawajapendekeza rangi.
Ah. Wangesema basi sisi rangi hii hatuitaki. Hayo mabasi yanayokuja hayo jamani, si mmesema yako kiwandani, wekeni rangi hii. Si basi serikali isikivu ingewasikiliza.
Sasa rafiki yangu, kwa mfano mimi
Na rangi ina shida gani kwa mfano?
mimi ndo nikuulize wewe, rangi ina shida gani? Maana
Shida ilikuwa usafiri. Hapo na shida nyingine.
kama
Isiye kama kuna kikundi cha wahuni kinatuchezesha hapa.
Bana sasa bana, watu wameonekana wanaimba wana toi toi, maandamano ya sauti yale kwamba rangi.
Lakini nikwambie kitu, ndio sifa ya wanadamu. Mwanadamu hatosheki.
Hatutosheki.
Siku za nyuma huko kuna mwanamuziki mmoja simkumbuki, unajua tena kichwa naye kishakuwa na majukumu mengi, lakini ni mwimbo ambao nilikuwa naupenda sana.
Mambo mengi.
Alafu mimi ule mwimbo ulikuwa kama somo kwangu.
Kama unaopenda hivi hivi kutuimbia kidogo.
Jamani, mwanadamu hatosheki, hata ukimpa nini milele hatolizika. Ukimpa 5 leo, kesho anataka 10. Jamani, ukimpa 10 kesho anataka 20.
Ukimpa 10.
Mwimbo kabisa ulikuwa mwimbo tena ulikuwa na trend. Umeona?
Sijui mwanamuziki gani.
Unajua nyimbo za zamani bwana zilikuwa na message, umeona?
Alafu zina ujumbe.
Sio nyimbo zenu za siku hizi, kamati ya chini, kamati ya chini.
Sisi bana, sisi tunataka biti.
Hazina message yoyote. Huo ulikuwa unaimba kabisa, jamani, binadamu hatosheki, hata ukimpa nini milele hatolizika. Ukimpa 5 leo, kesho atataka 10.
5 atataka 10. Hiyo ngoma kali.
Jamani. Ilikuwa nyimbo moja nzuri sana, ilikuwa na message, nimeisahau tu, ina mwendelezo wake.
Sasa ndio inatupa.
Umeona? Yani sasa ndio hii sasa. Umeona? Shida ilikuwa mabasi watu wanapita mpaka madirishani. Haikuwa rangi. Umeona? Sasa mabasi wamepata. Sasa wanatafuta rangi.
Walikuwa wanapita mpaka madirishani.
Shida ilikuwa usafiri hakuna, watu wanapita mpaka madirishani. Umeona? Sasa kwa hiyo bwana, ndio maana nimekuimbia huu mwimbo kwamba binadamu hatosheki.
Hawatosheki.
Inawezekana kabisa hakuna chochote ila huruka ya wanadamu na mambo haya ya kihistoria. Sio hata vitabu vyetu wale nani wale walimwambia Mungu bwana tumechoka bwana, kiasi cha chakula kimoja.
Chakula kimoja.
Sasa kama wakati huo mitume walikuwa wanapata mitihani kama hiyo, sisi kina nani?
Na kuna hadithi ambayo kuna watu waliletewa ng'ombe sijui wakasema ng'ombe wanataka ng'ombe sijui mwekundu awe sijui, yani walimpa vigezo vingi sana.
Umeona? Kwa hiyo ndo
Muumba, yani muumba unampa vigezo vingi. Sasa kwa hiyo hii
sasa watu walikuwa wanapambana na Mungu kuliko wahuni kupambana na Chalamila au kupambana na serikali. Kwa hiyo mimi nasema serikali wawadhibiti tu wauni wachache. Mimi nasema wauni wachache tu, wasiumize kichwa sana kwamba yani ni sifa, yani mimi nasema ni sifa za wanadamu. Wanadamu mbona hawatosheki? Mbona hata mimi na wewe tu unaweza kuwa na mwanamke mzuri nyumbani, anakuheshimu, anakupa haki zako zote, anakulelea watoto wako vizuri nini, lakini unapita barabarani unakuja unakwenda kumuokota malaya barabarani, analeta majanga nini, umeona?
Kabisa.
Kwa hizo ndio sifa, umeona?
Umetumia lugha ngumu sana, malaya.
Malaya sasa wewe una mke nini alafu unachukua mama barabarani, wewe si muuni, umeona?
Hapo ni kweli. Ni kweli.
Unajua nani, nakumbuka siku za nyuma kulikuwa na kesi moja. Unajua hizi vurugu hazikuanza leo, watu wale basi tu wanasahau.
Wanasahau. Wanasahau.
Kulikuwa na kesi moja ya bwana Dibagula, sijui Dibagula, inahusu mambo ya Uislamu, kwamba ilikuwa ile kesi ilitokea Morogoro nafikiri kama sikosei, kwamba yule bwana alifungwa kisa amemkatalia sijui nani Mkristo kusema kwamba Yesu sio Mungu.
Kwa hiyo akapelekwa jela.
Umeona? Mahakamani kesi kapigwa ile sijui miezi 6, sijui ilikuwa mwaka sikumbuki, ilileta fujo sana.
Sababu kwa sababu kasema Yesu sio Mungu.
Kwamba kulikuwa na ubishani nafikiri mambo ya imani.
Mambo ya imani
Mmoja anasema Yesu Mungu, mwingine anasema Yesu sio Mungu.
Mambo ya imani hayo yako very strong.
Wakapigana, mwisho wakapelekana mahakamani, yule Muislamu akafungwa nafikiri ilikuwa miezi 6 au mwaka mmoja. Ikatingisha sana ile kesi. Tingisha. Sasa serikali sasa, jamani, sisi hatuingilii mambo ya mahakama, basi nyinyi kama mnaona huyu mtu kaonewa, kateni rufaa. Umeona? Basi Waislamu sisi tukakata rufaa. Maana tulikuwa wote tumejiunga, maana na mimi siku Mungu sasa hivi mitihani tu ya maisha kidogo imani imenipungua, lakini wakati huo nilikuwa
Ulikuwa imani iko Iko full.
Tukatangaziwa msikitini. Umeona ile rufaa ilivyokatwa kutokana na unyeto wa ile kesi, maana ilitingisha kidogo nchi. Ikahamishiwa nani hapa Kisutu. Ilipohamishiwa Kisutu pale, tukaambiwa twende tukaungane na mwenzetu.
Kwenye
Maana aliletwa naye Kumsapoti.
kumsapoti.
Tulienda hivi. Si kule Gongo la Mboto, nakumbuka tulikodi Costa kama tatu hivi.
Du.
Kwenda pale. Zuri tumeiswalia pale pale.
Kwa hiyo sio masiala.
Lakini hoja tulienda nayo pale, tumnusuru mwenzetu na kile kifungo. Umeona? Maakili wamepeleka hoja pale kwamba hakimu akule amekosea kipengele hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ile kesi ile masaa tu, hukumu yake ilipangwa masaa tu, tukaambiwa tusubiri, yani hukumu nani hakimu sasa uko na jopo la mahakimu ndio limeenda kwa wanaichambua ile rufaa ile. Sisi tuko nje pale tunasubiri, tunaomba mwenzetu afanye nini? Atoke. Maana kashahukumiwa.
Waislamu kibao.
Waislamu kibao. Mungu ajalie heri mwenzetu atoke bwana, tunachangishana pesa mwenzetu atoke. Mbona bwana? Muda wa hukumu kafika, tukaenda. Bahati nzuri sisi tukashinda.
Jamaa kashinda ile kesi.
Kwamba rufaa yetu imefanya nini? Tumeshinda. Tulipotoka nje
Na hapo na lazima angeshinda kwa sababu unamsingizia Yesu sio Mungu, ina maana pale inabidi Yesu ndo aje.
Umeona? Sasa tulivyoshinda ile kesi. Umeona? Mimi nilitegemea tukitoka nje sasa tunaondoka tunashangilia tumefanya nini? Kibao kimegeuka baba. Hakimu kakosea. Vipi? Kwenye ile hukumu alitakiwa atamke. Sisi si ndo tumeshinda? Na sisi tumesema Yesu sio Mungu. Kwa hiyo hakimu naye alitakiwa athibitishe kwamba Yesu kweli sio Mungu.
Mpaka atamke.
Yaani hakimu hajatenda.
Watu jamani. Yaani mtu kisha kwa
Tumesahau kwamba sisi tumeenda kumnusuru mwenzetu atoke. Umeona?
Hilo ndio lilikuwa jambo la msingi.
Hilo ndio lilikuwa jambo la msingi. Kwa kuwa yule kashatoka na tushampata, tuko mikononi mwetu, tumegeuka tena pale pale, tunataka tuanzishe vurugu.
Mnaanza kwenda
Mbona hakimu hakutamka kama sisi kweli tumeshinda?
sisi tumekataka ushindi.
Mbona hakimu hajatamka kwamba nani Yesu sio Mungu?
Sasa hapo Waislamu Waislamu
Mbona bayo? Kwa hiyo sasa nimekupa mfano huo tena, hayo mambo ya kiimani, uangalie uzito wa mambo ya kiimani, lakini bado watu tulibisha. Tulitaka hakimu atamke. Kwa hiyo hao wanasema bwana rangi, hao ni binadamu. Ile shida ya msingi watu walikuwa wanapita madirishani nini imeisha. Sasa wanatafuta lingine sasa, umeona?
Wanatafuta lingine sasa. Hapo
Kwa hiyo sasa mimi ninachosema serikali wala haina sababu ya kuumiza kichwa kwamba ndio sifa ya wanadamu. Nimekupa mfano wa mwimbo, nimekupa mfano wa kesi nyeti kama hiyo ilitokea siku za nyuma, tumeishinda, lakini bado pale pale tukageuza kibao.
Hivi kwa mfano mtu anaumia kwenye rangi. Hivi huyo mtu tutamhitaji yani kweli ni
Kichaa huyo. Huyo kichaa bwana, ugonjwa wake, afya ya akili. Unajua afya ya akili imeenea sana.
hivi kweli kabisa watu wako serious.
Sisi kule Mbagala tunaomba leo kesho mabasi yaanze kazi. Wewe umeletewa mabasi full kiyoyozi, vurugu hamna tena, hupiti dirishani, unahangaika na rangi.
Tena hiyo ni line ya huku na ni huku.
Huku si ndio nani?
Huku wapi? Ni nani?
Si wale wale. Kwani yaani mimi mwenyewe kwanza umesikia?
Kimara. Kwa hiyo Kimara ni Chadema.
Sijasema Chadema, nitake radhi. Mimi sema tu huku.
Wapinzani.
Wajomba zetu, wajomba zangu wako wengi huku.
Nimesema wapinzani maana wanaipinga serikali, wanaipinga yani unajua kuna vitu vya kuongea na kuna vitu vya ku
Ndio maana mimi yani ndio maana mimi nasema hivi, ndio maana mimi nasema hivi. Hata ile vurugu ya kurushia mawe mwendo kasi, mimi siamini kama wale walikuwa abiria. Yaani mimi hapa siamini kama wale walikuwa abiria.
Uamini kama hawakuwa abiria wale.
Hivi wewe abiria ilo jiwe kaweka saa ngapi kwenye pochi? Maana mjini hapa kulitafuta jiwe yale mawe yalikuwa yanarushwa yale uliona yale?
Ina maana
Hivi unayapata muda gani yale mawe yale?
labda unajua
Au watu walikuwa wanatembea nayo walikuwa wanasubiri?
labda ilisimama tu muda mrefu afu wakatoka wakaenda kuokota mawe nje pale.
Wapi kwa Magomeni pale haraka haraka wapi unayapata mawe kwa mfano?
Kule chini kabisa, chini chini kule kwenye mfereji.
Hapo umeenda chini kule hapo umerudi tena juu. Ah we bwana we.
Unajua walikuwa na hasira.
Ila ndio hivyo tuache. Lakini binafsi mimi siamini kama abiria. Inawezekana abiria ikawa kama sababu, lakini
Lakini kwenye hii ya rangi Na yani kutaka kuleta maneno au chokochoko ambazo hazina Tuseme kichwa wala miguu.
kichwa wala miguu.
Sasa hili kweli tuseme Kitanzania tu na kiubinadamu hivi, maana tunaona kuna watu wengine hawana hata usafiri huo. Nchi zingine hazina hata najua
Sio nchi nyingine, hapa hapa Tanzania sisi tunaomba hatujapata.
Yani mimi naangalia tu kwamba ni wewe mtu wa mkoa wa Dar es Salaam tena wa line ya
Laini moja tu.
Laini moja.
Umependelewa.
Umependelewa. Sasa unataka vitu ambavyo kiukweli yani mtu akiangalia
Yani kwa mfano umekamatwa, yani shida nini?
Yani
Nimekataa rangi ya gari. Rangi.
Wewe ulikuwa unataka hivi kwa mfano ulikuwa unataka kufika kazini au ulikuwa unataka kuona rangi?
Rangi.
Yani rangi ile ita
Ndio maana nikakwambiaje, yani ni huruka ya wanadamu.
Mimi naona au ile rangi ya kijani wanafananisha kwamba ni rangi ya CCM. Maana
Sasa wewe ndio unafananisha. Kwa sababu ile lile basi umesikia?
mimi nimewaza tu, nimesema
Ndio unasema huyo mtu sio kwamba namaanisha wewe. Wewe sasa akili yako hivyo kwa mbovu ndio unafananisha hivyo. Kwa sababu lile basi alikutengenezwa na CCM. Umeona? Lile basi limetengenezwa huko nchi za mbali. Haijui CCM wala haijui Chadema wala haijui nani. Umeona? Na wale huwezi kuambia bwana nitengenezeni rangi hii. Umeona? Wale washaandaa standard zao za rangi.
Design nini Rangi hii tunataka
Wana design nini nini. Ndio wakati mwingine rangi inaakisi mpaka usalama wa gari lenyewe.
Na kwa sababu yale mabasi ni ya yule mtu ambaye kachukua ile tenda.
Umeona?
Kwa hiyo sio
Sasa utampangia rangi. Yeye mwenzio pengine ndo rangi yake ya bahati ile. Watu wanakwenda na nani bwana? Wanaenda na nyota. Sasa wewe unataka ubadilishe rangi wewe bwana, wewe vipi bwana?
Umenipeleka mbali sana. Sasa umeenda kwenye deep, umewaambiwa sasa deep yani.
Kwamba yale magari wakumbuke yameazimwa. Umeona? Wasubiri magari yao sasa yatakapokuja ndo wahoji rangi. Wale kama pale kama wamesitiriwa tu.
Hawajafikiria hicho kwamba yale yameazimwa yale.
Wao wanajua ya kwao. Sio ya kwao. Kwa hiyo mimi nataka niwakumbushe hayo masuala ya rangi waachane nayo kwa sababu yale magari sio yao. Wameazimwa mara moja. Yatakapokuja magari yao sasa wataangalia yana rangi gani?
Wafanye kikao.
Au kwa kuwa yanatengenezwa nilimsikiliza Nilikuwa namsikiliza mkuu wa mkoa amesema kwamba haya kama nimemwelewa vizuri, haya magari wanaweka oda ndio yanatengenezwa.
Tuna kikao cha kujadili rangi.
Kwa hiyo sasa kipindi hichi sasa wawai, kwa sababu kwa kuwa yale sio ya kwao, au ya kwao wanaotengeneza wawai baadaye hayo yanakuja sasa mkuu wa mkoa weka rangi hii.
Weka rangi hii hapa bana.
Basi yanazungumzika mbona? Wasifanye fujo tu. Wamuite mkuu wa mkoa, afu mkuu wa mkoa msikivu, wala hana shida.
Chalamila.
Chalamila bana, njoo bana. Tunashukuru bana umetuletea mabasi nini? Lakini tunajua haya mabasi sio yetu, ila ya kwetu bana tuwekee rangi hii.
Ana roho ya uvumilivu sana.
Umeona? Mbele tuwekee rangi nyekundu, nyuma tuwekee rangi ya kijani. Yaani watu wa Simba watakaa mbele, watu wa Yanga watakaa nyuma. Si basi. Yanazungumzika. Hakuna haja sisi kutupa mawe nini.
Eti watu wa Simba mbele, watu wa Yanga nyuma. Ukiona bana hii rangi.
Inawezekana pale washabiki wa Simba ndio wanasema rangi hawaitaki. Sasa bana weka rangi mbele nyekundu.
We. Mkibanana mimi na wai wewe nitachagua rangi. Mimi
Pale uwanjani wenyewe pale wakati mwingine unaona Simba na Yanga wamechanganyika. Wewe huku nani huku taki ile pumbavu.
Unajua
Unajua wakati mwingine tunaenda wapi Tanzania eh? Ushamba tu umetujaa.
No, mimi nadhani chokochoko zimewajaa.
Sio chokochoko, ushamba. Wazibitiwe tu wauni wachache au maisha yaendelee.
Sasa bana Chalamila bana nimemwonea huruma na pamoja na uchapakazi wake.
Pale kazi anayo.
Kazi anayo.
Upande ule.
Lakini bana leo nimeona
Lakini unajua mimi nimesikia mimi Chalamila asiumie sana kichwa. Mimi naifananisha Dar es Salaam kama bahari. Umeona? Bahari ya kutoka hapa na kwenda Zanzibar. Na naifananisha Dar es Salaam. Kuna sehemu inaitwa Nungwi.
Aya pale
Sasa hapa ndo Nungwi hapa.
pakichafuka watu wanatapika.
Wewe ushaona ile sehemu gani Dar es Salaam ina shida?
Haina, si hamna.
Hayati Magufuli kuna mkutano mmoja weka kwa kipindi kile vunja vunja ile. Alibwata pale utafikiri sio rahisi.
Haiwezekani.
Alijisahau kama ni rais. Alisema alikataa.
Nani Mnyika sio alimuomba nini sijui, alifoka. Anajua Nungwi hapa.
Anajua kwa
Kwa meli hapa ikifika
lazima itetemeke.
sasa wewe mkuu wa mkoa unataka unywe chai tuna nani bila buguza yote, lazima ukutane na Nungwi.
Wewe mama taifa lazima ukutane na Nungwi.
Kwa hiyo bwana, mimi namkumbusha bwana Chalamila, hii bwana ndio Nungwi.
Nungwi hiyo. Au kama hapajui Nungwi amuulize Mama Samia.
Amuulize Mama Samia bwana, wewe bwana, unaenda Zanzibar, Nungwi kukoje?
Wako na yesi na yesi anataka Zanzibar. Bana mama
Kuna wakati unapopita hakuna shida, ila kukichafuka
ai ai ai, watu wanatapika.
watu roho mkononi wanajishika hivi.
Nishakuona ishe kashikilia Korani, abuku yani anaogopa.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo sasa bwana mkuu wa mkoa ajue kabisa kwamba kwenye mkoa wake kuna sehemu inaitwa Nungwi, ndio hapo.
Sio mchezo.
Kwa hiyo hapa angalie vizuri.
Ah, ume
Asitumie nguvu kubwa sana, atawaumiza watu, atakufa nini.
na asiwe mpole sana maana
Asiwe mpole sana. Kwa hiyo atafute suluhu nzuri.
watadeka. Nimeona leo nimeona polisi na wanajeshi wanafanya mazoezi pamoja. Sijawahi kuona hiyo hata siku moja.
Hiyo nzuri.
Walikuwa wana sijui ile jogging sijui wakawa wanafanya mazoezi pamoja.
Nzuri. Wanajenga ushirikiano mzuri. Kwa sababu vile vyombo vya ulinzi vyote wakati mwingine wanakaa wanabadilishana mawazo. Tusio tunafikiria mambo mabaya. Unajua shida yetu sisi tunafikiria mambo mabaya. Ukiona polisi wanajeshi,
Mimi nimewaza tu, nimewaza nikasema
Vile ni vyombo vya ulinzi, ni vizuri wakakaa kwa sababu wote wanatulinda sisi.
ni kweli.
Umeona? Sasa wakiwa tofauti,
Na wanajilinda pia wao kwa sababu polisi kwanza lazima ajiangalie mwenyewe kama yuko salama, alafu pili aangalie usalama wa raia. Kwa hiyo kwanza yeye, alafu pia na raia wao.
Kwa hiyo kukaa jeshi na polisi kufanya mazoezi wanadumisha, inapendeza.
Nimependa hiyo. Nimependa aliyebuni hiyo kwa sababu JWTZ ni jeshi la wananchi.
Kwa sababu maana sasa watakuwa wanaongea lugha moja. Maana na watu wenyewe wajinga jinga wengine wanatuletea mambo yao ovyo. Sasa wale watakao watonge, jamani hizi lugha zinazoongeleka hizi sisi tukoje? Si bwana bado tuko pamoja basi. Mimi nafikiri sio shida.
Sio shida. Mimi nadhani isiwe shida.
Ila shida utaisababisha wewe. Siku hizi wanakuambia utakavyokuja ndio watakavyokupokea.
Shida ndio watakavyopokea.
Wala hawana shida. Ukija kistaarabu watakupokea kistaarabu.
Bana, mimi kwanza naona hili jambo wamelimaliza vizuri sana. Kiukweli wamelimaliza faster na kwa haraka. Nimependa waziri mkuu alivyoenda pale.
Umeingilia kati, sawa, vizuri.
Ameingilia pale, ndo kweli watu wameona kweli raia tunaangaliwa sana na tunapewa sana kipaumbele.
Ni kweli. Ni kweli. Ila sasa wasijisahau sana. Pamoja wamefanya mabadiliko, wasijisahau.
Lakini wasijisahau. Maana wasijisahau mpaka tufike tena pale.
Kwa sababu wasitufikishe tulipofika hapa.
Lakini hatuwezi kufika kwa sababu jamaa ile rangi ile rangi ndio ya nyota yake.
Ndio nyota yake. Basi nashukuru.
Ile ilikuwa blue. Blue blue ile.
Inaleta shida kidogo.
China bada. Bana, nashukuru sana ndugu yangu.
Na mimi nashukuru ndugu yangu.
Bana, sikiliza. Tusimalize maneno mengi sana. Bana jamani, China ndogo bana, tukiwa hapa bana ndugu yangu tunaongeaga mambo mengi sana. Lakini mimi nashukuru sana hizi mashine zako zinakwenda na tunaona watu wanafaidika sana na unawapunguzia.
Ni kweli, ni kweli. Stress.
Yes.
Napunguza stress, mawazo ya ovyo ovyo yanakuwa hamna yale.
Unawapunguzia nani sana.
Kama mimi sina mawazo ya ovyo ovyo, mimi nikiamka tunaanza kwenda kazini tu, napambana na wateja wangu, umeona? Kwa hiyo na mimi natamani vijana nao wawe hivyo, na inawezekana. Umeona?
Cha mwisho
Cha mwisho mimi bwana nataka niwakumbushe jamani amani. Juzi nilimsikiza Mama Samia alikuwa wapi? Sio kwa Arusha, sio alikuwa Karatu, sio alikuwa Moshi.
Arusha, no, ya mwisho ilikuwa Arusha.
Moshi. Alizungumzia, aligusia swala la amani. Aliniambia kitu kimoja amenikosha. Unajua siku zote nilikuwa nasikia baadhi ya wapinzani, sitaki kuwataja jina. Nimezuiwa airport nini? Sasa mimi nilikuwa najiuliza, kwa nini unazuiwa airport? Sasa juzi mama kadokeza kidogo, katoa kodi.
Lile swala la airport.
Ehe. Kasema jamani, amani ni kitu cha muhimu sana katika nchi yetu. Tuilinde hii amani wote. Umeona? Ukiona mtu analeta chokochoko, muangalie huyu mtu huyu. Familia yake iko nje. Yuko yeye kama msela hapa.
Kikiwaka
Alakinukisha kikikaribia kuwaka, passport kila kitu kashaandaa. Anapanda ndege. Sasa nilichoamua sasa hivi, Wewe unaita chokochoko, unategemea utatoka pale.
anawachia janga.
Hili janga letu wote hili. Tupambane wote hili. Mpaka lisha afu ndio utaondoka.
Asikia.
Kwa hiyo sasa hivi wewe kinukishe tu kwa kutegemea utaenda uwanja ndege, utaenda kutoka Hapa hapa.
Hapa hapa.
Ile nzuri mimi nimeipenda.
Na mimi nimeipenda kwa sababu nikumbusha na Roma no, Nay wa Mitego kamwambia Roma kwamba nchi haikombolewi kwenye Twitter. Njoo urudi tupambane hapa. Roma ndo kamwambia no, Nei wa Mitego kamwambia Roma hivyo. Ambaye nchi haikombolewi haikombolewi kwenye Twitter.
Njooni hapa wote.
Sasa ndo hayo.
Yaani wenzetu mshakata tiketi kabisa nini visa mshagonga nini. Mambo yanakaribia kuiva nyie mpa. Sasa mama kaambia hawa wanaita chokochoko hawa.
Na
Wakifika airport warudi kwanza. Mpaka tumalize uchaguzi afu tutaendelea na shughuli zetu.
Na tusifike huko na Sidhani kama tutafika.
Tusifike. Na mimi siombi kutufike huko.
Sisi ni watu ambao tunajielewa na watu wengi wanatutegemea. Kweli mataifa hizi nchi za karibu zinatutegemea sisi.
Sasa sisi tukinani inakuwaje?
Tusitake mambo ya ajabu ajabu kwa vitu vidogo hivi.
Vitu vidogo.
Vitu vidogo sana. Rangi rafiki yangu. Mimi navaa hata kama
Mimi nasema wahuni tu bwana. Hao wahuni.
Bana mimi nashukuru sana.
Kwa hiyo bwana waje wachukue mashine, umeona?
Mashine za
Naandaa sasa hivi mzigo mkubwa kwa ajili ya Christmas ili nishushe bei. Umeona? Ili watu wanufaike.
Bana, safi sana.
Bana.
Namba za China ndogo hizo hapo chini kwenye hiyo bar hiyo. Kwa hiyo mpigieni simu, chukueni mashine hizi. Na ukisema bana nimeona kwenye kwa namba anakupunguzia bei.
Na kwa ofa maalum. Sawa sawa.
Ukisema tu umeona kwenye kipindi.
Ofa.
Ofa.
Natoa 20,000 nzima.
Toa hata 50,000.
Yanazungumzika waje tu.
Bana nashukuru sana.
Na mimi nashukuru bana.
Maisha hiyo.
Haya.